Mungu atabariki kazi ya mikono yetu.
Now, the Kenya Red Cross Society has started constructing an emergency service center in Voi, Taita Taveta County, worth 22 million shillings, which will be a key facility in attending to emergency cases such as accidents and floods in Makueni, Kwale, and Taita Taveta counties. Hezron Kimari now reports from Voi.
Well, emergency services in Taita Taveta County have received a boost. This is after Red Cross started constructing emergency service center here in Voi, which will be serving Taita Taveta County, Kwale County, and Makueni County, and especially along Mombasa-Nairobi Highway, which has been notorious for fatal accidents. And the leaders here in Taita Taveta County have really welcomed the initiative, and these are some of their sentiments.
Hii trauma center itatusaidia. But maybe Joram, you can come up with a strategy of educating the drivers. Anytime wakiona hii jacket yenu ya red, I know watasimama. See what you can do, because sio mzuri sana, because for the last 3-4 months, after every month, every time tragic accident, tragic accident. Hatujui shida ni nini. Maybe tutaongea na macheki na mapastors waende watufanyie maombi, especially between Tsavo River na mpaka Mackinnon. Mnajua ile ilifanyika juzi, na hawa watoto wetu wanafunzi wa KU, na hao walifanya kazi mingi. Mimi nilisimama hapo nikaanza kutetemeka mpaka Joram akanishika mkono akanitoa. These are strong ladies and men. Because walikaa hapo throughout the night receiving those who had passed on, those who are alive, and tunawaambia asante sana.
And in that 4.9 acres, it will host offices ya Red Cross. It will host emergency operation center, which inaweza chukua almost up to 1.2 acres, that operation center alone, because iko na vitu mingi sana, including staff ya national government, including staff ya county, including staff ya Red Cross. So it is a wholesome house where you can stop. Na kuna 24-hour system, including pahali wale wako huko ndani wanaweza lala, so that hakuna any lapse. Should an accident occur, then there are people who will be able to do it. Because tumepoteza watu wengi because the first few minutes of the accident is very critical. How you handle it is very critical. The other issue which I want to also talk to the governor and MCA is Disaster Management Act. As Kenya Red Cross, under our role ni kusupport counties. Na hiyo kusupport counties, most counties wako na Disaster Management Act, and I don't know whether in this county you have one. And if you don't have one, Your Excellency, we can start as from next week. We support you. Kama counties wengine tumefanya mpaka mwisho, including regulation.
So asante sana, manake kwa kweli hata huko nyuma kidogo tulienda huko kulalamika kuhusu haya masuala ya emergencies na masuala ya vijana, so that ikiwezekana tuwe in a place hata tuwe na rehabilitation center ya vijana wetu vile vile na masuala tofauti tofauti kwa vijana, kwa sababu changamoto kubwa si jimbo hili pekee, but Kenya yote kwa ujumla. Lakini mkija tukitengeneza ofisi hapa, najua itaabsorb vijana wengi na wasaidike. Hayo masuala ya land, Bwana MCA, nafikiri tutasaidiana hilo. Tutajaribu kuangalia kama tutaongezea, maanake tumeongea sana. Huu mradi unaanza kidogo, lakini wako na mawazo hata ya kutumia 2.2 billion, na 2.2 billion sio kitu kidogo, ni mambo mengi ambayo anataka kufanya.
Leo tunaenda another milestone kwamba tumeazimwa nyumba kwa siku nyingi na serikali, tunawashukuru sana. Lakini sasa hivi bwana gavana ameona tusiwe orphans kila siku, ameamua kutupatia kiwanja hichi tuweze kufanya kazi hii. Sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu bado tunakuahidi bwana gavana kwamba tutafanya kazi na wewe. Ni juzi tu ulinipigia simu nikasema, gavana huyo. Nilipokea haraka sana wakati kulikuwa na mafuriko, kulikuwa na drought. Tumeweza kusaidia more than 5,000 households hapa katika mafuriko, na mpaka dakika hii Joram hata ofisi yake haina nafasi kwa sababu tuna non-food items. Drought, chairman naye akapiga simu, kulikuwa na ukame, tumeweza kuleta vyakula. Lakini la muhimu zaidi, bwana gavana wangu Korir, Hii county ni very special. I have 6 counties. Lakini tofauti ya hii county hizi na ile nyingine, tukienda kufanya assessment, tunaenda kufanya assessment na county government. Waziri wa afya atakubaliana na mimi, waziri wa youth atakubaliana na mimi. Tunafanya joint assessment. Halafu tuna identify needs pamoja.
As you have heard from the leaders, they are saying this facility will be of great help in rescuing lives for those who will be involved in accident along the Mombasa-Nairobi highway. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Thank you, Kimari, for that. Now, Catholic priest Lawrence Nyaga, who is also